Takaba hoye! Takaba hamjambo! Banisa! Banisa hoye! Banisa hamjambo! Assalamu alaikum. Bultin nagaa. Nageenin badhaadha. Yooyya. Ammallee yooyya. Ijoolleen urguftuu. Eh? Bon baatanii. Ala, kumbe mnaelewa lugha. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi. Nimefika hapa Banisa siku ya leo. Na nimefika hapa kwa sababu nyinyi watu wa Banisa ni watu wazuri sana. Nyinyi ni watu wazuri sana. Jameni, mimi nimefika hapa roho safi kusema asanteni sana kwa kunipatia mbunge. Huyu kiongozi wenu Ahmed Maalim Hassan Bare. Mimi nasema asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie huyu muungwana mliyemchagua kama mbunge wenu, mimi nitamshika mkono na tutafanya kazi pamoja na yeye na tutapanga na yeye mambo ya Banisa. Unajua sio kawaida mtu hajafika kuomba mwenyewe anapatiwa. Mimi nilitumana hawa ndugu zangu, na mimi nataka nishukuru watu wa chama ya UDM kwa kukubali ya kwamba ili tushirikiane na tukae kwa pamoja. Wakanipatia ruhusa, wakasema huyu mtu wetu alikuwa wa UDM, wewe weka UDA tutamchagua. Mimi nasema asante sana. Narudia jameni kusema asante sana. Na mimi tu nataka niwahakikishie kwa sababu nyinyi mmeshatimiza upande wenu, na mimi nataka niwahakikishie upande wangu, inshallah Mungu anijalie pia nitatimiza upande wangu. Najua safari hii ya leo ni safari ya historia, ya kwamba Banisa hii hakujawahi kutembelewa na rais wa Kenya tangu tupate uhuru wa taifa letu. Na nimefurahi leo kuwa rais wa kwanza kufika hapa Banisa. Nilikuwa hapa nikiwa naibu wa rais. Mungu amenijalia nimefika hapa tena. Na nimefika hapa kwa mambo mazuri, kwamba tumekuja kusherehekea na kusema asante sana ndugu zangu watu wa Banisa kwa imani yenu na kwa kukubali tufanye kazi kwa pamoja. Mimi vile vile kufika kwangu hapa ni kwa sababu wakati mmemchagua huyu Bare, akakuja kwa ofisi yangu akaniambia kuna maneno ilikubalianwa na viongozi na watu wa Banisa lazima ifanyike. Kitu ya kwanza alinieleza ni kwamba kuna borehole imewekwa, imetengenezwa tayari, iko kilomita 11 mahali inaitwa Tarama. Inatakikana hiyo maji ikuje mpaka ifike hapa Banisa, na barabarani huko katikati pia wananchi wa kule katikati wakunywe hiyo maji. So sikizeni sasa, hiyo maneno imefika kwangu na mimi nimekuja hapa kuwatangazia. Tayari nimeweka milioni 100, nitaongeza milioni 250. Mnipatie miezi chache, miezi chache kabla ya Disemba, hiyo maji yenu itakuwa imefika hapa na mtakuwa mmekunywa pale barabarani. Banisa, tunaelewana? Vile vile huyu muungwana alinieleza kuna manyumba ilikwama siku nyingi ya polisi hapa. Nimeamrisha wizara ya mambo ya housing wakamilishe hizo manyumba in the next 2 to 3 months, ikizidi 4 months askari wetu wa hapa watakuwa wanaishi mahali pazuri, ndio waweze kutoa usalama kwa wananchi wa dunia hii yenu. Jambo la tatu ni maneno ya barabara. Tulikubaliana na hawa viongozi ya kwamba wakati tunajenga barabara ile kubwa ya kutoka kule Isiolo pia tuwe na barabara ndogo ya towns yenu hapa. Nimekubali milioni 330 tunawajengea barabara kilomita 5 ingine kuongeza hapa Banisa town, na kandarasi inatangazwa on Tuesday. Kandarasi inatangazwa lini? Tuesday. Ndio ikuje tuwatengenezee barabara, ndio tuhakikisha kwamba town yenu hii inakaa kama city. Hapa muko na soko yenu, si ndio? Hiyo soko nimeenda nimeangalia, ndani ya mwezi moja tuta hand over kwa county government waweke wafanyabiashara waendelee na biashara kule sokoni. Pia katika program yetu ya affordable housing, huyu mbunge wenu alinizungumzia na nimekubali, tunawapatia milioni 600 ya kujenga affordable housing hapa Banisa. 600 million ya kuweka Banisa. Na kandarasi mimi natangaza in the next 2 to 3 months ama 2 to 3, wewe utanifuata bwana mheshimiwa. Alafu tujenge hapa nyumba ya ghorofa kama 9 hivi. Ala. Ama tujenge. Ndio. Si ndio? Kwani mnafikiri Singapore tutafika namna gani? Si tujenge Singapore yetu hapa. So hiyo kazi itaanza na nitarudi hapa wakati imekamilika, nikuje ni handover. Muishi kwa nyumba mzuri, mkae mahali pazuri, muwe na maji, mpate stima na tuendelee. Vile vile ningependa kusema nimeongea na huyu mheshimiwa, najua hamjakuwa na mbunge muda mrefu, si ndio? Na kwa sababu elimu ni ya muhimu, tayari nishakubaliana na mheshimiwa ya kwamba tutaajiri walimu 100 mpya wapya hapa Banisa. Walimu ngapi? 100. Mheshimiwa, I hope you have submitted the names. Na mimi nataka hawa walimu wa report wakati watoto wanarudi kutoka likizo mwezi wa 5, hawa walimu 100 nitakuwa nimewapatia mabarua waende shuleni wafundishe watoto wa hapa Takaba, hapa Banisa, si ndio? Na sio Banisa peke yake. Mimi nimesema ya kwamba ili kuondoa ile ubaguzi imekuweko Kenya hii, watu wa Northern Kenya walihangaika siku mingi, watoto wao walikosa nafasi nzuri ya kusomeshwa kwa sababu wale waalimu walikuwa hapa, walikuwa ni waalimu wa kutoka huko kwetu, na ikitokea shida kidogo walimu wanahama, watoto wanakwama shuleni, si ni kweli? Nikawaambia hawa viongozi wetu tujenge shule college ya waalimu hapa Northern Kenya. Mimi nataka nimshukuru Mheshimiwa Roba, alianzisha ujenzi wa Teachers Training College. Sasa tuko na waalimu wengi ambao wamehitimu kutoka Northern Kenya. Hawa waalimu wa Northern Kenya nimesema waalimu 1,800 wapya waandikwe kazi na Teacher Service Commission, ndio tuanze kurekebisha ile historia mbaya iliyotokea ya kwamba hakuna waalimu wa kutoka sehemu hii wa kufundisha watoto wetu hapa bila ya kuwa na matatizo ya waalimu kuhama wakati tuko na shida kidogo. Tumeelewana jameni? So as I have said, as a matter of affirmative action, 1,800 teachers will be hired in northern Kenya to correct the historical imbalance and injustice that happened where teachers from this region were not there, they were not hired, and as a result, whenever there were issues, teachers from other parts of the country left the children of this northern Kenya in classes without teachers. And that is why, as a government, to correct what happened in the past, I have instructed the Teacher Service Commission to hire 1,800 teachers so that beginning next term in May, all of them will report and make sure the children of this region are taught just like the children of other parts of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi vile vile nataka niwaeleze hivi. Kazi ambayo tumekubaliana na hawa viongozi, kuna mambo matatu ya muhimu sana nataka msikize. Pale nyuma tulikuwa na matatizo hapa Northern Kenya, watu walikuwa wanafanyika kama ni second class citizens. Eti mtu wa Northern Kenya akitafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Wewe ni nani? Baba yako ni nani? Guka yako ni nani? Wewe sijui nini. Kiingereza mingi ambayo Wakenya wengine hawaulizwi. So nikasema maneno ya vetting tuondoe, ndio tuwe na usawa na uraia usiwe mara mbili katika taifa letu la Kenya. Kila mwananchi wa Kenya ni sawa na mwenzake. Mimi nataka niwaulize watu wa Northern Kenya, tumieni nafasi hii kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao hawana vitambulisho, na ni wengi, tuko hata na wazee wa miaka 50, miaka 60 hawana kitambulisho. Tuko na wamama miaka 40, miaka 30 hawana kitambulisho. Ni kweli ama si kweli? Hawa wote hakuna mtu atakuuliza mbona haukuwa kuchukua kitambulisho. Nobody will ask you. Hata kama mtu ni wa miaka 70 na hajapata kitambulisho, akuje tumpatie kitambulisho. Tunaelewana jameni? Kwa sababu kulikuwa na makosa kule nyuma. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Banisa, kama tunapatia kitambulisho refugee, iwe ni Mkenya tunamnyima kitambulisho? Sio, ni upuzi. Na wakati nimesema Wakenya wawe sawa, kuna viongozi wengine wako na akili kidogo, wanasema oh, sijui president anataka watu sijui Al-Shabaab wa kupata kitambulisho. Hawa watu ni wanafiki wakubwa sana, wawachane na mambo ya Kenya. Wale watu ni bure sana. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sisi tunaelewa mambo ya security kutosha. Serikali iko na uwezo ya kujua nani ni nani. Hakuna haja ya dhulma kwa Wakenya wengine ati kwa sababu ya rangi yao ama jamii wanatoka ama sehemu wanaishi, kwa sababu sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Jambo la pili ambayo ilifanyika hapo nyuma ambayo lazima tusahihishe ni hiyo ya waalimu, kuhakikisha kwamba watoto wa Kenya wote wanafundishwa sawa sawa, kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa mkubwa na mdogo wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa Mandera na Bungoma na Eldoret na kwingine wanakuwa sawa wakipata elimu. Ndio sababu mimi nimeajiri walimu 100,000 in the last 3 years, the highest number of higher teachers in independent Kenya. Kwa sababu ndio nafasi yetu ya kuondoa kabisa mambo ya ubaguzi na mambo ya mapendeleo. Jambo la tatu ni mambo ya muundo msingi. Pale nyuma watu wakiondoka hapa Banisa, wakiondoka Mandera, wanasema wanaenda Kenya kwa sababu huku hakuna lami, hakuna barabara, hakuna communication. Ndio mimi wakati nimekuwa rais nimesema kwa vyovyote hii Mandera itaunganishwa na Kenya kwa barabara ya lami. Wengi hawakuamini, walikuwa wananikejeli, oh sijui nini, oh sijui nini. Lakini nawaambia watu wa Mandera, barabara yenu kilomita 750, inshallah Mungu atatujalia, tutakamilisha, tutajenga. Mnanielewa? Na tuko na pesa ya kutosha ya kujenga hiyo barabara yenu, msikuwe na wasiwasi. Hakuna wasiwasi. Nyinyi mnanielewa?
Matatizo madogo madogo iko hapo katikati ni kwamba kuna contractors wawili tuliwapatia kazi ya kujenga barabara wakatuletea Kiswahili. Oh, sijui hakuna usalama. Oh, sijui nini, oh, sijui nini. Nikawauliza, wewe unasema hakuna usalama na contractors wengine wako barabarani, wewe ni mwanasiasa, wewe toka kwa barabara. So hawa nimewafukuza, natengeneza kandarasi ingine, nitafute mtu ya kujenga barabara. Unajua hii dhulma na ubaguzi iko katika vichwa ya watu wengi. Mtu akisikia sijui Kobo, mtu akisikia gari, mtu akisikia sijui Lafe, anaanza kusema ati hakuna usalama. Nani alikuambia? Si ndio? Na kama sisi tumeweka wanajeshi ya kutosha kuhakikisha kwamba wale wote wanaojenga hiyo barabara wako salama, kwa sababu hiyo barabara ni ya muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Ni barabara ambayo itasahihisha makosa ilitokea ya ubaguzi na watu wengine kuachwa nyuma. That is what we must do. Nyie mnanielewa? So hiyo mambo yenu ya barabara iko sawa. Ya pili, kulikuwa na watu wengine hapo katikati, hasa barabara kilomita 75 kutoka pale Rhamu mpaka Mandera. Kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa na kitu inaitwa annuity. Nimemwambia tuwachane na annuity, wacha tutafute pesa tujenge hiyo barabara. Hiyo annuity tumengojea miaka nyingi. So mimi nawaambia watu wa Northern Kenya, barabara yenu, serikali itakayojenga barabara yenu ni serikali hii. Mimi nasimama hapa mbele yenu, barabara yenu mniulize mimi, msiulize mwingine. Si namna hiyo? Yes, I am responsible. Mimi ndio barabara hiyo. That is my commitment and I intend to keep my commitment. Nyinyi mnanielewa? Kuna wengine wanapiga kelele kelele kidogo kidogo huko kwa mitandao ati oh, barabara sijui ilinyesha. Wewe unagombana na Mungu mambo ya mvua. Mvua ikinyesha iko makosa? Iko makosa mvua ikinyesha? Tunaomba Mwenyezi Mungu aongeze mvua. Wacha mvua inyeshe, mvua nyingi inyeshe. Ama namna gani? Si ndio? Yaani kuna mtu Northern Kenya anaweza kugombana na mambo ya mvua? Ati kusema imenyesha oh sijui nini. Hawa watu wapimwe akili. Hapa tunataka mvua mingi. Heri tukue na floods hapa kuliko kiangazi. Sisi tunajua what to do. Shida ya floods ni kidogo ukilinganisha na shida ya kiangazi. Kiangazi ng'ombe inakufa, nini, shida mingi. So na tusigombane na Mungu. Mungu akitupatia mvua tumshukuru. Ama namna gani jameni? Kuna mtu anapinga mvua kwa hii mkutano? Ama namna gani? Sisi tunaomba dua Mungu atusaidie mvua jameni. So please, watu wa hapa Northern Kenya, hiyo shida ya mafuriko ni kwa muda tu kidogo. Just relax kidogo. Then tutajenga barabara, mtatembea vizuri, lakini ombeni Mungu tuongezewe mvua Northern Kenya ndio dunia hii iweze kusonga mbele. Ya mwisho, mimi nataka niwaambie nikiwa hapa Banisa, tukienda mbele kuna mambo matatu nimesema ya kwamba lazima tuyashirikishe katika maendeleo yetu. Three very important things that we must do as a nation going forward. Na ndio sababu nimetengeneza National Infrastructure Fund. Tumetengeneza National Infrastructure Fund ili kusahihisha makosa iliyotokea nyuma na kuharakisha yale matakwa na matumaini yetu ya kuwa a first world economy. Mambo matatu ni ya muhimu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kuna barabara ya kutosha. Unaona sasa tukiwa hapa Banisa bado tunaongea kilomita 5. Kilomita 5 kweli, tukisema ukweli, inatosha Banisa? Sio, ni barabara kidogo sana. Hapa Banisa inahitajika kilomita 500 ndio ionekane sasa ati imejengwa barabara. Ndio mimi nimesema tunataka tujenge barabara kilomita 28,000 mpya. From independence. Sikizeni ndugu zangu watu wa Banisa, kutoka tupate uhuru Ile barabara tumejenga tukaweka lami ni kilomita 20,000 peke yake. Nchi kama Japan in the same 60 years wamejenga kilomita milioni 1. Sisi tumejenga kilomita 20,000. Nyinyi mnaona iko tofauti kati ya 1 million kilometers na 20,000? Ama hamuoni kama iko tofauti? Siko tofauti kubwa? Yes. So ndio mimi nimesema ile barabara tumejenga for 60 years, 20,000 kilometers. We need to build 28,000 kilometers in the next 7 years, and it is possible for us to do it. Mnanielewa? That is number one. Kujenga barabara na kuhakikisha kuna airport na kuhakikisha kuna hiyo seaport, hizo infrastructure, transport infrastructure. Number one. Number two, kitu ambayo lazima tufanye ni kuongeza stima. Hatuna stima ya kutosha Kenya hii. Tuko na only 3,300 megawatts. Tunahangaika na stima kidogo kidogo, tunagawana, watu wanalia huko sijui nini kidogo kidogo. So we need to generate another 10,000 kilometers, 10,000 megawatts. Na jambo la tatu na ya muhimu, karibu tunamaliza mashamba ya wale watu ambao tunatumia rain-fed agriculture ili tuweze kulisha taifa letu na kuboresha kilimo tukienda mbele, lazima tufanye mambo ya irrigation. Tujenge dam, tufanye storage ya maji na tufanye irrigation. Ni kweli ama si kweli? Haya mambo matatu ni matatizo ya Kenya, lakini ni matatizo ya Northern Kenya. Hapa Northern Kenya ndio kunahitajika barabara, ni kweli ama si kweli? Hapa Northern Kenya ndio inahitajika dam na irrigation, ni kweli ama si kweli? Hapa Northern Kenya ndio inahitajika stima, ni kweli ama si kweli? So niendelee na National Infrastructure Fund ama mnataka wengine wanasema ati tusimamishe? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Na sio ya kwamba niko na mpango peke yake, hapana. Niko na mpango na niko na vile ya kutafuta pesa ya kuimplement hiyo mpango yangu. Mnanielewa? So we not only have a plan, but we also have a plan on how to get the resources to implement that plan. Kwa hiyo mpango, mambo matatu nimesema tayari niko na pesa kwa National Infrastructure Fund shilingi bilioni 100. Kwa mapenzi ya Mungu tutapata bilioni 200 ingine. Nyinyi mnanielewa? Yes. So mimi nawauliza watu wa Banisa, watu wa Northern Kenya, watu wa taifa letu la Kenya, tuungane, tushirikiane. Inawezekana tukiwa na mpango mzuri, tukiwa na maono, tukiwa na sera ya kubadilisha taifa letu, we can transform this nation in our lifetime and change it into a first world economy and a first world nation. So mimi nawauliza jameni, watu wa Northern Kenya, tunataka tushirikiane pamoja, tupangane ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mwisho kabisa, nimekubaliana na hawa viongozi wetu ya kwamba nilikuwa juzi kule Kisii, tunajenga airport kule Kisii mahali inaitwa Suneka. Nilikuwa kule Narok, tunajenga airport kule Narok. Tumejenga airport ya Bungoma, tunajenga airport ya Homa Bay, tunajenga airport ya Migori, tunajenga airport kule Bomet, tunajenga airport Kericho. Nyinyi mnataka nikose kujenga airport ya Mandera? Kwani makosa iko wapi makosa ya Mandera wasipate airport? Mnasema nijenge airport Mandera? Hebu nione kwa mkono wale wanasema tujenge airport ya Mandera. So mimi nimekubali nitaketi chini na hawa viongozi wangu, hawa wabunge wetu, tukubaliane mahali gani tutajenga, kwa sababu hii ndio nafasi yenu ya kubadilisha Northern Kenya. Hii nafasi msiharibu, msipoteze, kwa sababu I am committed to transforming this Northern Kenya as we transform Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze, msijali na wale watu wa makelele. Tuko na watu wengi Kenya hii, watu wako na hasira mingi na kisirani na kiburi, na makelele na matusi, lakini hawa ni watu ambao sababu ya hizo hasira yote na kisirani yote wako nayo na matusi mingi wanatembeza nayo na kiburi mingi, ni kwa sababu hawana akili ya kupanga mambo ya maono, mambo ya sera, mambo ya agenda na mambo ya maendeleo. They don't have. Hiyo ndio shida yao. Nyinyi mnanielewa? Na nishawaeleza hawa watu kwa sababu nawaona, nawasikia makelele mingi, kiburi mingi, ati wanatisha watu, wanatishia mpaka ati wanatisha rais. Naonea huruma hawa watu. Nafikiri, I think they are not well. Nafikiri ni wako na nafikiri wagonjwa or something. Yes. Ukiona mtu wako na hasira mingi na kiburi mingi na makelele mingi na matusi mingi, huyo mtu ni mgonjwa, anahitaji kutibiwa. So hawa watu tutasaidia, hawa wengine tutawapeleka hospitali. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niwaambie hawa jamaa wapunguze kiburi, wapunguze matusi na makelele, wapunguze hiyo maneno mingi na kiburi mingi na matusi. Watafute sera kwanza, ndio hawa wajieleze kwa hawa wananchi. Tunaelewana jameni? So msikuwe na wasi na hawa watu. Wale watu hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana mpango, hawana hata maono. Kumbe mnawajua wale jamaa, mnawajua wale wa makelele na kiburi na matusi na ujuaji, mnawajua wale? Ala, hata wanajulikana huku Banisa. Ati wale watu wa kiburi mnawajua, wale wa matusi mingi, wale wa kisirani, wale na hasira mingi, wale ambao hawana maono, wale ambao hawana agenda, mnawajua? Mnawajua? Ati maono hawana, agenda hawana, sera hawana, mpango, ati yao ni matusi. Hawa ni watu ya kuongoza hata ng'ombe kweli? So watu wa Banisa, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Na mimi nataka niwahakikishie nitatembea hii safari pamoja na nyinyi mpaka Banisa ibadilike, Northern Kenya ibadilike na taifa letu la Kenya ibadilike. Na inshallah Mungu atatujalia. Si ndio? Si tunamwamini Mungu? Mheshimiwa, najua kwa sababu nimefika hapa nataka nikusaidie. Umeniambia kuna shule tatu. Nikusaidie milioni 10 10 ya hiyo shule. Shule umesema inaitwa Aimole Secondary, nitatumana huyu mjamaa na milioni 10. Ingine Ruba Secondary milioni 10. Ingine Wayam shule milioni 10. Na hii msikiti yetu hii, si lazima msikiti mahali ya Mungu, mahali ya maombi. Ama si Sheikh alituombea hapa? Sasa hiyo misikiti munitafutie account yenu, pia nitawatumia milioni 10 ya hiyo, mumalize hiyo misikiti. Na nimekubaliana na huyu Duale atoe milioni 2 ya hiyo misikiti. Banisa hoye! Tumekubaliana. Bahali yake yote mambo ni mzuri. Haya. So sasa sikizeni. Ati watu wa Banisa mnasemaje? Ati Banisa mnasemaje? Ati Banisa mnasemaje? Hebu nione tutam ya Banisa, nione tutam ya Banisa. Bas mheshimiwa, sasa una haya. Huyu mama amesema kuna watu hapa watu wa kufuga nyuki. So we mama, kabla sijatoka hapa nitakusaidia milioni 1, patia watu ya beekeeping wanunue hiyo kitu umesema wanataka kununua. Na sasa nyinyi niwaulize watu wa Banisa, Nyinyi ati niweke mawe? Nani mwenye kuweka mawe? Ni mimi ama nyinyi? Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimewatembelea? Si nyinyi ndio mngenipanga? Ama mimi ndio kupangana na nyinyi? Nani atapanga mwingine? Mimi niwapange ama nyinyi mnipange? Mimi niwapange leo? Alafu mtanipanga lini? Hapa mbele mtanipanga? So niwapange leo. Hapa mbele mtanipanga? Is that so? Bas, kwa sababu mimi nimekuja hapa na niko na shukurani, jameni, niko na shukurani mingi. So wewe Mheshimiwa Bare, acha nitakupatia milioni 5 upange hii watu yangu, kila mtu akule kitu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Si ndio? Si ndio? Si mtachinja ama namna gani? Banisa hoye! Banisa hoye! Jameni, mimi nimefurahi sana kuwa hapa. Na mjue nawapenda sana. Na nawatakia baraka ya Mungu. God bless you. Thank you, the great people of Banisa. I love you guys. Thank you very much.
Haya, tumpongeze rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na